Ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Naenda pale tutazame vizuri, andika pia maoni yako kwa yale ambayo tunayazungumza hapa na mambo yatakuwa mazuri ndugu yangu. Godfrey Mchungu yuko hapa, unaweza pia kumpata kule Instagram kama Godi Falsafa, au ukiandika tu Godfrey Mchungu unaweza kumpata vizuri kupitia kwenye kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, huko anapatikana na mambo yanaendelezwa huko mengi kweli kweli. Bwana, karibu sana ndugu yangu. Mambo shwari.
Kama kawaida.
Ijumaa leo weekend inaanza.
Ijumaa biriani leo.
Ijumaa bidi nilikuwa naambia mtu nani Pokela hapa kwamba shoga tuvumilie tu, huwa tunampigia Ijumaa.
Na hujampigia muda mrefu.
Tampigia Ijumaa. Kwa hiyo tuvumilie. Hiyo ndio siku yenyewe
Na mimi nina nauli tu leo.
ya kuelekea hapo.
Ya kweli.
Bwana, sasa tuangazie taarifa ambazo zimejiri. Yako mengi lakini miongoni mwa taarifa ambayo nimeiona kubwa kwa ukanda huu wa Afrika ambayo imeanzia huko na kuja Afrika ni taarifa ambayo ilitolewa, ni kama ripoti ambayo ilitolewa na shirika la ujasusi pale Urusi, kieleza kwamba wanazo taarifa za viongozi wa Burkina Faso au kiongozi wa Burkina Faso kuwa hatiani kung'olewa. Taarifa ambazo zimekuwa kubwa kwelikweli jana.
Kabisa, shirika la ujasusi wa mambo ya nje la Urusi linaitwa SVR jana limetoa ripoti yake ya kuonyesha kwamba wale ambao wanaitwa viongozi ambao walifanya mapinduzi kuanzia mwaka 2022 mpaka sasa hivi wapo katika hatari ya kuondolewa mamlakani. Na mpango huu umekuwa ni mpango ambao kutokana na shirika la ujasusi wa mambo ya nje la Urusi wanasema kwamba umekuwa ukipangwa na mataifa ambayo yaliweza kupoteza ushawishi wake ndani ya ukanda wa Sahel, lakini zaidi sana katika viongozi ambao wameonekana kama wamechukua mtazamo wa tofauti, ambao ni kuna kutazama kule Burkina Faso, Mali, Niger, Guinea, kote viongozi wote tunafahamu kwamba walichukua mtazamo tofauti. Kwa hiyo shirika la ujasusi wa mambo ya nje la Urusi SVR linazungumza kwamba wana taarifa hizo za kimkakati ambazo za kijasusi ambazo wanazo kwamba wale wakoloni wa zamani katika ukanda huo wakiongozwa na Ufaransa wana nia kweli ya kuweza kuondoa viongozi wao mamlakani. Ni taarifa ambayo ukitazama imeibua mijadala mikubwa kwa sababu unafahamu baada ya viongozi wao kufanya mapinduzi na kuweza kuondoa viongozi wa kidemokrasia ambao mwanzo walikuwa wanaungwa mkono na wale ambao wanaitwa wakoloni wa zamani wa Ufaransa, tunaona kabisa kwamba hawa wanajeshi au wafanya mapinduzi wamekuja na mtazamo tofauti wa kuongoza nchi zao. Kwa mfano tumeshuhudia kwa mfano wameweza kuwaambia vikosi vya Ufaransa viweze kuondoka ndani ya nchi zao, vikosi vya Marekani kwa lengo kuhakikisha kwamba waweze kupambana na wenyewe na kile ambacho kinachoitwa ukosefu wa usalama na changamoto ya kiusalama ndani ya ukanda wa Sahel, kwa sababu ukanda wa Sahel umekuwa ukipata changamoto hizo mbili kubwa. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya usalama, kwa maana kwamba kuna makundi mengi ya kiitikadi kali ambayo yamekuwa yakisumbua mipaka katika maeneo ya Mali, Burkina Faso, Niger. Kwa hiyo wanajeshi waliamua kufanya mapinduzi kwa lengo la kupambana wenyewe dhidi ya usalama wa taifa lao. Sasa ukitazama mtazamo wao ambao waliingia nao umepelekea Ufaransa kuweza kupoteza ushawishi wake ndani ya hizo nchi. Na kama unafahamu kwamba Warusi wamekuwa wakijaribu kuwaunga mkono zaidi kwa kutumia kikundi chao cha Wagner, kuwapa mazoezi, kujaribu kubadilisha diplomasia ya kimataifa. Tumeona safari nyingi kwa mfano za Traore kwenda Moscow badala ya kwenda Marekani.
Kwenda Moscow.
Kwa hiyo kuna huo mtazamo mwingine wa kitofauti. Kwa hiyo Urusi wanavyosema kwamba wana taarifa hizo za kijasusi kuhusu mpango wa kuweza kuondolewa, zinakuwa taarifa ambazo zimethibitishwa, kwa sababu unafahamu kwamba Mtei, kuna msemo mmoja wa Kirusi unasema kwamba samaki wanaogelea, ndege wanapaa, Warusi wanafanya ujasusi. Kwa hiyo wanapotoa taarifa zao zinakuwa taarifa ambazo zimechakatwa zaidi, kwa sababu wao wana vyanzo vingi vya kuangalia na kutoa taarifa.
Hiyo ni taarifa, na hii maana yake inaweka wazi kwamba sasa Urusi wapo kwenye hilo jambo, wanalinda.
Urusi wanawalinda hawa wakina Ibrahim Traore kwa sababu kwa mfano vikosi vya ulinzi vya hizi nchi kuanzia Mali, Burkina Faso, Niger, Gaboni, Guinea wamekuwa wakipewa mafunzo na nchi ya Urusi kwa kutumia kikundi chake cha Wagner. Wagner ni kikundi cha kimkakati cha kuangalia maslahi ya kiuchumi na ya kiusalama na kijiopolitiki ya Urusi katika maeneo mbalimbali duniani. Hao wamekuwa wakipewa tenda ya kupigana kule Ukraine, wamekuwa wakipewa tenda ya kwenda kulinda utawala ambao wanahisi Urusi wana maslahi nayo. Kwa hiyo Urusi ana jukumu la msingi, na hii ndio inaeleza ile inatoa tafsiri kwamba ile dhana kwamba namna gani kuna bato kubwa sana ya ushawishi wa kisiasa na kijiografia kati ya Urusi, Ufaransa dhidi ya Marekani. Kwa hiyo ukanda wa Sahel ukitazama umeangukia katika mkono wa Urusi Kutoka katika mkono wa Ufaransa na washirika wake ambao ni Marekani.
Morning Express.
Bwana, tukiangazia taarifa nyingine, Saif al-Islam Gaddafi.